General. Kwanza katika hii kifo ya Charles Ong'ondo Were, the late MP for Kasipul Kabondo, tunataka kuambia Mungu aweke roho yake mahali atapenda. Mungu aweke tu roho mahali atapenda. Kama ni peponi, peponi. Kama ni jehanamu, fine. Because this man was not a good man. And God should know as he receives him up there, he's receiving a very bad man. Eh? Eh? Term ya kwanza, Charles Ong'ondo Were slaughtered people in Kasipul Kabondo for him to be the MP term ya kwanza. Juzi second term, he threatened the aspirants wote wa ODM mpaka wakaacha kusimama, akakuja ODM akachukua ticket. Just hii election ya juzi ya chama hii kidogo tu tulikuwa na kuarana juzi hapa. Kuna kijana amezikwa hakuwa na mkono, kwanza wameua yeye wakakata mkono. Kwa mambo ya chama tu. Hata sisi tuguruguarana hapa lakini hatukukatana mkono. So this is a man who was to die some time back. Eh? Hata God ame postpone his death. Eh? Because he has died after killing so many people. So I don't know what God was waiting for. Huh? Eh? This God sometimes is also not fair. Huh? Eh? Eh? Anawacha mtu anaua watu wengi, wamama wanalia, alafu ndiye anaua yeye baadaye. Alafu tena anafanya the guy dies in a very nice place. Karibu na mochari tatu, pande hii, Kenyatta, hii City, Nairobi, hii inaitwa man, that's not fair. God, that he was to be cut into pieces vile alikata vijana huko. The young man ameongea hapa. This guy alikata vijana term 1, amekata vijana term 2. I don't know why somebody is anaona is shedding tears for somebody who was very bad. Now mama juzi wame celebrate ama mko clips. Women celebrated in the market hapo Kasipul Kabondo, thanking God. Hata wanataka huyu mwenye alishoot yeye aende huko wamfanyie sherehe. Eh? Mwache mchezo bwana. He who lives by the sword will perish by the sword. Hakuna mwili haina spare. Hakuna mchezo. So hao viongozi, they should care before care takes them. Eh? Well, they should not be careless. So Mungu aweke roho ya mtu mahali